Ya bwana kocha wa Simba amepewa masharti mazito, masharti ambayo kwamba timu yake leo inatakiwa kuweza kupata matokeo dhidi ya Young Africans visiwani Zanzibar. Na sharti la kwanza ameambiwa timu haitaki kufungwa. Hicho ndicho ambacho ameambiwa Steve Barker, kwa sababu Simba wamechoka kuwa mateja ama na uteja kwa Young Africans kwa muda mrefu. Kwa hiyo kikao cha siri ambacho waliweza kukaa na kujadili, wamekubaliana hilo kwamba Simba inatakiwa ishinde, yani kwa chochote kwa lolote Simba imeamua leo kuweza kushinda huo mchezo. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho amemwambia Steve Barker, lakini mara baada ya hapo amemueleza pamoja na kushinda mchezo wa leo, katika mchezo wa tarehe 3 mwezi ujao Simba pia inatakiwa kuweza kushinda ili kupoteza gap, kupunguza gap ambalo wako nalo dhidi ya watani wao Yanga. Kwa hiyo katika vitu hivi ambavyo wamevizungumza, kikao cha siri kimebainisha kwamba wamemwambia kama utaweza kufanikiwa kuweza kushinda mechi hizi mbili muhimu ambazo zipo mbele kwa Simba, it means today na hiyo tarehe 3 mwezi ujao, maana yake sasa yeye katika pendekezo lake zile sajili bora ambazo anataka wachezaji waweze kujiunga na Simba ili kuweza kutimiza target yake kwamba wachezaji hao wakiwepo wanaweza wakampa ushindi ama ubingwa, ni wazi kwamba wataweza kumtimizia kwa urahisi. Na mbali na hilo pia amegusia kumhitaji Feisal Salum Feitoto ambaye nao Simba wamemthibitishia kwamba kama ataweza kweli kupata matokeo katika mechi hizi mbili, it means kwenye ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara bado atakuwa na nafasi, kwa sababu itakuwa ni tofauti ya alama mbili na bado ligi na michezo mingi kidogo. Lakini vile vile pia kama watachukua kombe la Muungano itakuwa ni advantage kwa Simba kuweza kupunguza zile gaps ambazo Yanga waliweza kuzipata mapema. Ukiangalia mechi nyingi ama michuano mingi kwa ujumla wake Yanga imechukua zaidi kuliko Simba. Kwa hiyo wao wamekubaliana hilo jambo kwamba inawezekana wakafanya hivyo ili kuweza kuhakikisha kwamba timu inaweza kupata matokeo mazuri kwa wakati. Na vile vile pia mbali na Feisal Salum Feitoto, Simba imehusishwa zaidi kuweza kutaka ama kupata huduma ya striker kutoka kule Mamelodi Sundowns ambaye nilimtaja katika posti zilizopita hapo. Ukiangalia posti ya chini unaweza kugundua kwamba ni striker ambaye huyu anakuja kucement nafasi ya Jonathan Sowah ambaye huenda asiwepo katika klabu ya Simba kutokana na mgogoro ambao unaendelea kati ya Simba na mchezaji huyo. Hivi karibuni tunakumbuka kwamba Simba wamemshusha katika daraja la timu ya vijana, lakini ripoti zinaeleza Jonathan Sowah amegoma kuweza kufanya mazoezi na vijana. Badala yake anaona ni kama vile mtego ambao Simba wanataka kutrap ili kuweza kumuondoa kwa heshima. Kwa hiyo wamemwambia kama atashinda dhidi ya Yanga katika mechi hii ya leo na mechi ya hapo tarehe 3 mwezi ujao wa 5, maana yake chochote atakachokisema yeye atakuwa mfalme, kwa sababu atakuwa amekata uteja kwanza wa vikombe, kwa sababu Simba ina miaka mingi kidogo haijachukua kikombe chochote. Kwa hiyo kama timu hii ya Simba itaweza kupata matokeo leo na kuweza kuchukua kikombe cha Muungano, itakuwa ni kombe la kwanza kwa haraka. Halafu pia watakuwa wanalivizia ligi kuu soka Tanzania bara ambalo NBC nao wana nafasi pia kuweza kulitoa kombe hilo. Kwa hiyo kwa vyovyote nadhani Mo Dewji amewapa bonus nzuri. Hicho ndicho ambacho pia nimeambiwa kwamba bonus ya kutosha, wakati Young Africans GSM akiwaahidi bonus ya bilioni 1 kama wataweza kuifunga Simba na kuchukua kombe la Muungano. Mo Dewji naye ameweka bilioni 1, mzigo wa kutosha kabisa ambao kama wachezaji wa Simba wataweza kupata matokeo leo dhidi ya Young Africans, it means kwamba bilioni 1 bonus wataweza kuipata. Kwa hiyo sharti la kwanza aifunge Yanga, sharti la pili aifunge Yanga tena, sharti la tatu achukue vikombe. Kwa katika haya nadhani ndio vile vitu ambavyo walijaribu kuvizungumza. Na wakati Steve Barker anaingia Simba alipewa targets ambazo anatakiwa kuzifanya. Targets zenyewe moja wapo ni kuhakikisha anachukua kikombe cha ligi kuu soka Tanzania bara, anachukua FA, Azam Federation Cup, Confederation Cup, anachukua pia Muungano, anachukua makombe yote ambayo atakuwa anahusika nayo kama vile ndio kiongozi wa Simba. Kwa hiyo hayo makombe hatakiwi kuyaacha. Kwa hiyo katika masharti ambayo amepewa lazima ayatimize. Na yeye ameonekana kwa sababu hivi karibuni tumeishuhudia Simba Ikicheza katika wastani wa juu sana, quality yake imekuwa bora sana. Ukitazama jinsi ambavyo wanacheza na wapinzani wao, Steve Barker amekuwa ni kocha ambaye anabadilika kila wakati. Tumeona kati yao na mchezo dhidi ya Mlandege pia umeweza kupata matokeo mazuri, goli 3 kipindi cha kwanza nil bila bila, lakini kipindi cha pili tumekuja kuona amescore goli 3 wakifanya yao pale kina Suleiman Mwalimu, kina Neo Maema, kina Anicet Yaura. It means kwamba Simba imedevelop siku hadi siku. Kwa hiyo katika hili nadhani kwamba kikao hiki ambacho Simba wameketi, maana yake posti ya chini imezungumzia kikao, lakini ukiangalia hujakuta yale maelezo ya kikao. Sasa taarifa yenyewe ni hii kwamba masharti magumu aliyopewa ili aweze kuongezewa mkataba mwingine, anatakiwa kumfunga Yanga, kumfunga tena, kumfunga tena. Hiyo sasa itaweza kuofa kitu ambacho wanatakiwa Simba wakifurahia, kwa sababu siku za hivi karibuni Simba imekuwa haina matokeo mazuri, kukosa muunganiko mzuri kwa wachezaji, ingia na kutoka wachezaji wazuri na wabovu ambao wamekuwa wakiingia wamesababisha Simba isipate matokeo mazuri. Lakini pia management kwa siku za hivi karibuni kulikuwa na migogoro hapa na pale, unaangalia bodi ya wakurugenzi, bodi ya wanachama, kulikuwa hakuna maelewano mazuri. Lakini tunavyoeleza ni kwamba wamekubaliana sasa kwa kitu kimoja. Kwa hiyo Simba hivi tunavyoeleza wapo katika nafasi moja, kitu kimoja, kuhakikisha wanamfunga Yanga nje ndani. Leo Yanga wanaweza wakakandwa na tarehe 3 mwezi ujao pia Yanga watafungwa. Kwa hiyo haya ndio ambayo tumeona tukuletee mtazamaji wetu kupitia Costa TV. Wapo wachezaji wengi ambao tutakuja kuwa mention muda si mrefu ambao nao wanahusishwa na klabu ya Simba, na hawa ukijaribu kuwatazama unaona kabisa ni wachezaji ambao wanakuja kuofa zaidi. Simba itawasahau na tayari imeshawasahau kina Kibu Denis Kibdenga, kina Jean Zoa, wameshasaulika, kina Leonel Ateba, kina Steve Desa Mukwala wameshasaulika. Quality ambayo imeingia sasa hivi ni quality yenye hali ya juu na ni quality bora sana. Ukiangalia jinsi wanavyocheza unasema kwa mara hii Simba imepata wachezaji kweli. Na kama leo wataweza kumfunga Young Africans, nadhani akimfunga leo hata mechi inayokuja kwa pale Meja Isamuhyo pia Yanga atafungwa. Kwa hiyo Yanga anaenda kufungwa mechi mbili mfululizo kama asipokuwa makini, kwa sababu Simba imejipanga, ina kila sababu. Na ndio maana mimi nimemalizia tu kwamba ninaipa Simba ubingwa wa kombe la Muungano, na kwenye ligi kuu huku NBC tarehe 3 Simba inaweza ikamfunga Yanga. Kwa hiyo tusubiri tuone lolote linaweza kutokea, lakini ukweli ndio huo kwamba Simba ipo tayari kupambana na Young Africans. Asante sana.